Tukisonga mbele mtazamaji, wanafunzi 400 kutoka familia maskini na zinazohitaji msaada wamepata msaada mkubwa baada ya kupata udhamini kamilifu wa masomo ya shule ya sekondari kutoka kwa wakfu wa Safaricom M-Pesa. Mkurugenzi wa biashara endelevu na masuala ya jamii wa Safaricom Karen Basie alisema kuwa mpango huu umeundwa ili kusaidia wanafunzi wenye vipaji vya kitaaluma lakini wanaokutana na changamoto za kifedha na kijamii zinazohatarisha elimu yao. Kupitia mpango huu ulioongozwa, wanafunzi 150 watajiunga na shule ya msingi ya wakfu wa M-Pesa kule Thika, huku wanafunzi wengine wakipelekwa katika shule nyingine za sekondari zinazoshirikiana na mpango huu kote nchini.
My teacher alinisaidia kabisa, sababu hata hiyo wakati tulikuwa tunaenda interview, mamangu hakuwa na chochote, lakini yeye aling'ang'ana akanipeleka interview, so namwambia asante pia sababu alinisaidia.
I'm really happy to be here right now. I'm a member of the Mpesa Foundation Academy and I'm gonna do my best.
In the 3 years, this for the 250, we have set aside half a billion shillings for 3 years. But if I put it cumulatively, it hits 1 billion shilling investment in the scholarship. But for us, we don't look at it from the numbers, we look at the scholars. And we are going to, in 3 years, we'll have transformed 1,200 students across the country.